Naitwa Solomon Mwangamilo, mrakibu mwandamizi wa polisi, lakini pia ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, mkoa wa kipolisi Kinondoni. Hapa mmetuvamia, tuko kwenye operation. Hii ni operation ya kawaida, ni operesheni ambazo kwa mujibu wa sheria sisi kama jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba kila chombo kinachokuwa barabarani basi kinakidhi viwango na vigezo vya kuwepo barabarani. Tunachokiangalia sana kwamba yanapokuwa barabarani basi yawe salama kwa matumizi, abiria walioko ndani, lakini na watumiaji wengine wa barabara. Sasa ndio maana tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara. Sasa tumelenga kufanya ukaguzi wa haya madaladala kwa sababu ni magari ambayo yanachukua watu wengi kwa pamoja, lakini pia tunakagua maeneo mengi, kwa maana gari lenyewe kama gari, lakini pia mekanizmu zake zote, yani ubora wa gari katika mifumo yake yote ya gari kuendeshwa, kwa sababu gari likae barabarani inakuwa na mifumo mingi ambayo inategemeana. Lakini baada ya hapo tunakagua nyaraka za madereva kwamba je, wanazo sifa za kuendesha magari haya ya abiria, na sifa mojawapo kwamba ana leseni ambayo inamruhusu kuendesha gari la abiria. Lakini tuna zoezi sisi la ukaguzi wa leseni zao na kuzihakiki kwamba je, leseni yake ilishahakikiwa? Je, alipita kwenye chuo ambacho sisi tunategemea kwamba ni chuo cha kupika madereva wanatakiwa kuendesha magari ya abiria? Yote hayo lazima tuyatazame kwa mapana na marefu. Tunasema hivi kwamba kila jiwe litafunuliwa, hakuna jiwe ambalo litaacha kufunuliwa. Tumeanza hizi operesheni, ni operesheni endelevu, na tunabaini kwamba wakati mwingine, si wote, wakati mwingine hawa wamiliki wa haya mabasi wanakuwa hawana utaratibu wa ufuatiliaji wa magari yao. Mara nyingine wanakuta mtu anaendesha gari hiyo sio aliyemkabidhi gari yake. Sasa wanakuwa na akili ambazo siko waruwaru. Lakini kuna wengine wanadiriki hata kuwakabidhi makondakta, yani dereva anamkabidhi kondakta gari kwamba bana, hebu amsha gari alfajiri, yeye amelala nyumbani kwake. Sasa na haya yanafanyika sana alfajiri. Operesheni hizi tunazianza saa 10 alfajiri, ni siku nzima mpaka jioni. Sasa ninatoa angalizo katika eneo hilo. Ninatoa angalizo katika eneo hilo. Katika operesheni zetu tukija kukamata dereva ambaye siye aliyekabidhiwa gari na mwenye gari, ama ni hao makondakta tu hivi wanakabidhiana gari kama kienyeji, kama wanakabidhiana glasi bila kujali maisha ya watu ambao wanapanda ndani ya magari yale. Tutashughulika na huyo dereva kwanza aliyekabidhi gari, tutashughulika na mtu aliyemkabidhi hiyo gari, kwa maana huyu tunayemkuta anaendesha hiyo gari, lakini pia tutashughulika na mmiliki wa gari hilo. Yaani tutakwenda na triangle, tutashughulika na wote watatu ili tabia hii ikome mara moja. Lazima watu waheshimu kwamba uendeshaji wa gari ya daladala ni kazi kama kazi nyingine, lakini umiliki wa daladala ni biashara kama biashara nyingine ambazo unatakiwa kufuatilia mwenendo wa biashara yako. Sio unampa tu dereva na kwenda kufanya mavituko anayoyafanya. Matokeo yake sasa tunaona kabisa ajali nyingi sana zinasababisha uendeshaji wa hovyo hovyo wa hawa madereva wa daladala. Hawajali sheria, wanatanua tu wenyewe, wanamuogopa ni wamuone askari wa trafiki. Tunasema hivi, dereva yoyote anatakiwa kuiogopa sheria na aifuate sheria, kanuni na taratibu zake. Lakini sasa madereva hawa wengi wana tendency ya kumwogopa askari wa trafiki. Ukimwona askari wa trafiki ndio wanakuja kufuata sheria, lakini sehemu ambayo haina askari wa trafiki wanavunja sheria. Sasa haiwezekani kila sehemu ambayo magari yanapita tukaweka askari wote wa trafiki. Lakini kama wasipotaka kubadilika, mifumo itawabadilisha. Nasema kwamba kwa mkoa wa Kinondoni kuanzia leo hii operation tumeanza. Kama kuna mtu anajua kabisa kwamba kuendesha kwake gari hawezi akaendesha pasipo kuvunja sheria, basi atafute sehemu nyingine kwenda kuendesha. Lakini huku tutamshughulikia zaidi ya kawaida. Atashughulikiwa zaidi ya kawaida. Kwa takwimu za haraka haraka, matukio ya ajali yamepungua sana. Ukiacha tunazungumzia ajali ziko katika maeneo mawili. Kuna ajali zile za kusababisha madhara kwa binadamu, lakini madhara ya kusababisha vyombo, magari yamepasuliana side mirror na so on so on so. Madhara kwa binadamu, madhara ni machache sana, ambayo ndicho target yetu. Lakini ajali pia za magari haya kukwaruzana kwa sababu ya uvunjifu wa sheria tumepunguza kwa kiasi kikubwa. Lakini yote ni kwa ajili ya usimamizi madhubuti wa sheria za usalama barabarani. Na nasema hivi kwamba tutaendelea kuzisimamia. Na pamoja na haya madaladala haya ambayo yanafanya fujo barabarani, lakini pia yako magari mengine ambayo yanavunja sheria kwa makusudi, lakini mengine yamefungwa mpaka ving'ola. Tunatambua kila Gari inayotembea barabarani inatembea kwa mujibu wa sheria. Gari ambazo zimefungwa ving'ola ni gari za tahadhari, gari za dharura, na sheria iko wazi pale inasema. Sasa sio mtu anakwenda tukununua gari yake yeye anaamua kufunga king'ola kwa ajili ya kutaka urahisi wa kupita barabarani. Ana disturb mtiririko wa magari. Dar es Salaam hapa kuna mtiririko wa magari. Sasa mtu wa namna hiyo unakuja kukuta anakuwa na maving'ola yake, anapiga ving'ola hovyo hata mahali ambapo hapastahili. Sasa natoa angalizo katika eneo hilo pia. Atakayepiga king'ola basi ajiridhishe kwamba ana nyaraka kutoka ngazi zinazohusika, kwa maana injinia Wizara ya Ujenzi ama WTEVA. Lakini kwa yoyote bila kujali gari hii ni gari ya serikali, gari ya kampuni, gari ya shirika, gari ya taasisi, kama atakuwa amefunga king'ola kiholela, dereva huyo tutamshughulikia. Nasema tutamshughulikia. Nikisema tutamshughulikia ninamaanisha hivyo kwamba kama kuna mtu sasa amefunga king'ola kwenye gari yake, ni vema akakiondoa. Lakini akitaka tukiondoe sisi, tutakiondoa kwa hatua kali sana dhidi yake. Kwa hiyo hatuhitaji ving'ola. Tunahitaji tusikie ving'ola kwenye ambulance, tusikie ving'ola kwenye magari ya dharura, magari ya jeshi, magari ya polisi, magari ya zimamoto. Tusikie ving'ola kwenye magari yanaongoza misafara ya viongozi. Sio gari tu mtu amenunua gari yake anakwenda kufunga ving'ola na ving'umuli. Hilo hapana. Ninasema kwa mkoa wa Kinondoni hilo kuanzia leo sitaki nione hicho kitu hata mara moja. Na wanaonisikia yaingie sikioni na yakae, sio yaingie sikio ili yatoke sikio jingine. Sasa usije kuwa ni wa kwanza kuingia mikononi mwetu na tukakushughulikia. Tutakushughulikia mpaka utatambua kwamba kuna siku nishawahi kushughulikiwa. Haya magari.